Kila mwaka zaidi ya wanawake watatu humu nchini hujipata hawawezi tena kuzuia choo wala haja ndogo kutokana na matatizo wakati wa kujifungua. Maradhi hayo yanayofahamika kama nasuri ama fistula yamewasababishia wanawake hao kudharauriwa na kutengwa na jamii. Wengi wa wanaougua ugonjwa huu hushindwa kupata matibabu kutokana na gharama ya juu ya matibabu, huku wengine wakishindwa kusaka matibabu kutokana na unyanyapaa. Ni kutokana na hilo ndiposa shirika la Fistula Foundation likaamua kupiga kambi hapa katika kaunti ya Samburu ili kutoa ushauri nasaha, uchunguzi na matibabu kwa mamia ya watu kuhusu ugonjwa huo ambao umethibitishwa kuathiri wanawake wengi hasa mashinani bila malipo. Wakisimulia masaibu yao ya jinsi ugonjwa huo wa nasuri ulivyoathiri maisha yao, wanawake hao ambao ni wahanga wa ugonjwa huo wamesema kuwa uliathiri pakubwa ndoa zao, ukasababisha kujitenga na pia kutengwa na jamii miongoni mwa mengine.
Lakini ilikuwa sijui niko na hiyo tabu ya kwamba njia ilifunguka. Nikapata matatizo pia hata kwa nyumba yangu, maanake hata bwanangu pia alikuwa anasema labda niko na wanaume wa kando, lakini saa hii niko sawa, nilitibiwa na nilipona. Wakati mwingine ilikuwa ni kama natengwa, maanake hata mimi mwenyewe najitenga kabla sijatengwa.
Basi nilikubali, nikaenda nikafanywa repair, nikamaliza miezi yangu 6 nikiwa kwanza tu miezi 2 tu nikajipata niko tofauti tayari, nasikia raha, nikiingia mahali kwa wenzangu nasikia hata ni kama nacheza hivi, mimi nasikia sina chochote. Nikaambia watu sasa, kumbe huu ugonjwa ni kweli uko na uko sirini na haujulikani. Lakini nilipopona kabisa, nilisikia furaha.
Safina Ramadhan ambaye ni mratibu wa fistula wa Bomu amebainisha kuwa kufikia sasa wametibu zaidi ya wanawake 500 kutoka kaunti zote za Pwani. Ramadhan akisema kuwa mojawapo ya changamoto kuu ni ukosefu wa ufahamu kuhusu nasuri miongoni mwa waathiriwa na jamii kwa jumla, na ukosefu wa msaada kutoka kwa waume zao miongoni mwa sababu zingine.
Idadi ya wakina mama ambao tumeweza kuwafikia kaunti ya Pwani, Coast Province, unakuta ni takriban zaidi ya wamama 500. Partners pia kwa kukosa ile elimu kwamba hii fistula si shida ya yule mama aliyesababisha, pia imewachelewesha kupata matibabu kwa sababu hawaelewi.
Walionufaika na zoezi hilo wameonyesha furaha kwa ufahamu ambao wameweza kupata haswa kwa wanaume na jamii kuhusiana na ugonjwa huu, kinyume na hapo awali ambapo waathiriwa walikuwa wakijificha na kujitenga.
Tumeona ya kwamba akina baba wengi sasa wameanza kuwa na ufahamu wa kwamba kumbe mimi si lazima sana ya kwamba ni mpaka nitoe idhini ndio mke wangu aweze kupata huduma. Kwa hivyo imetusaidia na bado pia tungali tunaendelea, kwa sababu jambo hili hasa la fistula kusema kweli lilikuwa ni shida kubwa. Kina mama wanajificha, wengine hata ni wazee mpaka wanakufa hivyo hivyo na huo huo ugonjwa.
Ugonjwa wa nasuri unaweza kutibiwa wakati mwathiriwa anafika hospitalini na kufanyiwa upasuaji ambao sasa umefikishwa katika kaunti ya Samburu ili kuwanasua wanawake wengi kutokana na unyanyapaa wa ugonjwa huu. Immaculate Karimi, Undugu TV.